Rais William Ruto awakilisha ama wahakikisha wakazi wa Mandera kuwa machifu watano waliotekwa nyara na magaidi kaunti hiyo wataachiliwa wakiwa salama. Na serikali ya kaunti ya Machakos yazindua kituo cha matibabu cha ngazi ya tatu. Wakazi wa Ngombeni kaunti ya Narok walalamikia barabara mbovu wakidai ubaguzi wa kikabila. Na watu wawili kufariki kufuatilia ajali barabarani katika eneo la Kamadura Tigoni kwenye barabara kuu ya Nairobi kuelekea Nakuru. Michezoni, kiungo wa Arsenali na timu ya taifa ya Italia Jorginho 33 amesaini makubaliano ya awali ya mkataba ili kujiunga na Flamengo na Brazil msimu ujao wakati mkataba wake na Gunners utakapokamilika. Na habari za kimataifa ni karibu watu 65 uawa kwenye mapigano kule nchini Sudan. Na mujambo na karibu. Rais William Ruto sasa amewahakikishia wakazi wa kaunti ya Mandera kuwa machifu watano wa kaunti hiyo waliotekwa nyara na magaidi wataletwa nyumbani wakiwa salama, huku ahidi kuendeleza vita dhidi ya magenge ya wahalifu na makundi ya kigaidi. Akizungumza kaunti ya Mandera alipoanzisha ziara yake ya siku 4 ya maendeleo katika ukanda wa kaskazini mashariki, Rais Ruto alifichua kuwa tayari amemwagiza naibu inspekta jenerali wa polisi Gilbert Masengeli kufanya kila uwezo ama kila awezalo ili kuhakikisha maafisa wa utawala wanaachiliwa huru. Ruto alisema kuwa serikali imepunguza kwa kiasi kikubwa uwezo wa Al-Shabaab kuleta ghasia katika wananchi wa Kenya na watahakikisha kuwa kaskazini mwa Kenya inakuwa na usalama kama sehemu nyingine za nchi. Rais pia alizungumza dhamira ya utekaji huo akidokeza kuwa ilikuwa jaribio la kumtishia na kumzuia kutembelea eneo hilo. Kiongozi huyo wa taifa alisema kuwa Mandera ni sehemu ya Kenya na itafanya ama atafanya kila liwezekano huifanya kuwa muhimu na salama kwa kama sehemu nyingine za nchi. Kadhalika, Ruto alisisitiza kuwa serikali italinda mipaka ya taifa na haitakubali hata sehemu moja ya nchi kutawaliwa na wahalifu wanaotaka kusababisha mchafuko.
Tunapigana na wahuni na wakora na wahalifu pamoja na magaidi, na kwa sababu hawa magaidi tumewalemea kwa sababu ya kutaka kulete hali ya hofu sehemu hii, ati walienda wakashika machifu wetu. I want to promise the people of Mandera, hawa machifu lazima warudi nyumbani, na hawa wakora na wagaidi na wahuni tutapambana na wao. Nimekuja na Deputy Inspector General wa polisi yuko hapa, Bwana Masengeli. Bwana Masengeli nishamueleza ya kwamba juu chini, kulia kushoto, mbele na nyuma, east or west, mpaka mambo haya yatatuliwe, kwa sababu we have significantly downgraded the ability of the Al-Shabaab to unleash violence to the people of northern Kenya, and we will not stop at anything until we make sure northern Kenya is safe like any other part of the Republic of Kenya.
Naibu wa Rais Kithure Kindiki ambaye alikuwa ameandamana na Rais Ruto kwenye ziara hiyo ameendelea kumuunga rais mkono katika mchakato wa kuunganisha Wakenya, akisema kwamba maendeleo kwa Wakenya haijatosha tu bila umoja wa Wakenya wote kwa ujumla, akiwarai wananchi na viongozi kuwa na umoja pasipo ukabila wa dini. Pia Kindiki amewarai viongozi wa serikali na wananchi kuendelea kumuunga mkono Rais William Ruto katika ajenda yake ya kuunganisha Wakenya pamoja, akisema hatua hiyo itafanikisha maendeleo bila mapendeleo kwa kila mwananchi wa Kenya.
Ili tuhakikishe ya kwamba nchi yetu imepata maendeleo sawa, ni vizuri vile vile umeendelea kusaidia nchi yetu ikae kwa umoja. National unity is very important. The roads that we are building, the hospitals that we are building, the electricity we are connecting is not Good enough unless the people of Kenya live in peace and unity. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, mimi na wale wengine ambao umepatia kazi ya kukusaidia kuendesha masuala ya serikali ya Kenya, tutakuunga mkono uendelee kuunganisha Kenya yetu kutoka Lungalunga mpaka Mandera, kutoka Busia mpaka Kiunga, kutoka Moyale mpaka Namanga. Kenya yetu kae na umoja, pasipo ukabila, pasipo misingi ya dini, and we will stand for one Kenya.
Serikali ya kaunti ya Machakos imezindua kituo cha matibabu cha ngazi ya tatu katika hospitali ya Machakos Level 5 ili kuboresha utoaji wa huduma na ufanisi. Gavana wa kaunti ya Machakos Wavinya Ndeti alitoa tangazo hilo kufuatia ziara ya ghafla katika hospitali hiyo kubwa ya rufaa ya kaunti, akisema kuwa kituo hicho kipya kitahudumia wagonjwa wenye magonjwa madogo, hivyo kusaidia kupunguza msongamano katika hospitali kuu. Gavana pia alieleza wasiwasi wake kuhusu ucheleweshaji katika mfumo wa bima ya afya SHA, hali inayosababisha hitilafu za mara kwa mara katika mchakato wa kuwaruhusu wagonjwa kuondoka hospitali.
I just came to the hospital to see how things have been going on, and I can say I'm very pleased to find out the hospital is very clean. The other thing I also wanted to have seen, also checking how the patients come from, once they get into the hospital, how they are treated until maybe they get into the wards or they get the medication. I have made a decision. We are going to open a level 3 pale, na gate itakuwa kutoka pande ile ya stage. Hao walk-ins watakuwa wanatreatiwa hapo, na wakitreatiwa hapo sasa, wakija hapa level 5 they cannot use SHA, lakini wakienda hiyo level 3 wataweza kutumia SHA na wapatiwe madawa, itakuwa cheaper for them. Kwa hivyo tumeona ni vizuri tuwafungulie pande ile.
Wakazi wa eneo la Ngobeni, Narok Kusini katika kaunti ya Narok wamefanya maandamano ya amani wakilalamikia barabara mbovu inayounganisha eneo la Ololunga na eneo lao. Wakazi hao wanadai kuwa kuna ubaguzi wa kikabila katika utekelezaji wa miradi ya maendeleo, wakidai kuwa miradi mingi imeelekezwa kwa jamii moja na kuacha jamii ya Kipsigis ikihangaika. Aidha, wamemkosoa gavana wao Patrick Ole Ntutu kwa kutokujali licha ya wengi katika eneo hilo. Aidha, wakazi hao wameeleza kutaabika katika shughuli zao za kila siku za usafiri, wakiomba viongozi wao kuharakisha ukarabati wa barabara hiyo.
Na hii barabara inaandamana kwa county na national government. Yes. Inaenda kwa Kitilai, inaenda kwa Lemein Dominic, inaenda hata na Kibirukwe na hata governor. Yes. Hii watu wametuumiza. Na ningeomba kwa njia ya unyenyekevu, sababu hii ni last warning.
Yes.
Na tutafanya maandamano kila wiki. Kama hamtafanya hii suluhisho. Yes. Tukaomba kwa njia ya unyenyekevu ili mtusaidie. Hii barabara imekuwa shida.
Yes.
Sijui mbona hii watu wanatufanyia ukabila.
Yes.
Wanaenda wanakatisha barabara, kuna kabila inakatiwa barabara huko wanatengenezwa inarudi nyuma. Ikirudi pande hii ya Kipsigis.
Yes.
Ikirudi pande hii ya Kipsigis, maendeleo inapunguzwa.
Yes.
Unasikiliza Kurunzi la Mshindi.
Habari za kimataifa.
Naam, karibu tena. Habari za kimataifa. Takriban watu 65 wameuawa na wengine zaidi ya 130 kujeruhiwa kufuatia mapigano makali kati ya jeshi la wanamgambo wa RSF. Vyanzo viwili vya kitabibu katika jimbo la Kordofani Kusini vimesema takribani watu 40 wameuawa na wengine 70 kujeruhiwa kufuatia mashambulizi kwenye mji mkuu wa jimbo la Kadugli. Mji huo unadhibitiwa na jeshi la Sudani unalengwa katika shambulio hilo, Huku gavana Mohamed Ibrahimu akilaumu kundi la Sudan People's Liberation Movement North linaloongozwa na Abdel Azizi Al-Hilu. Mapigano makali pia yalishuhudiwa magharibi mwa Darfur ambapo mashambulizi hayo yaliulenga mji mkuu wa Darfur Kusini na kuwaua watu 25 na kuwajeruhi wengine 63.
Nice touch. Good play there by Savinho. What a goal by Calafiori! 1-1. Nice touch. Good play there by Savinho.
Karibu tena michezoni. Kiungo wa Arsenali na timu ya taifa la Italia Jorginho 33 karibu tena michezoni.
What a goal by Calafiori! 1-1.
Kiungo wa Arsenali wa timu ya taifa la Italia Jorginho 33 ametia saini makubaliano ya awali ya mkataba wa kujiunga na Flamengo ya Brazil msimu ujao wakati mkataba wake wa The Gunners utakapokamilika. Na winga wa Athletic Bilbao wa Uhispania Nico Williams 22 ni kipaumbele wa usajili wa mkufunzi wa Arsenali Mikel Arteta.
Calafiori! 1-1. Nice touch. Good play there by Savinho.
Na mwisho wa Kurunzi la Radio Mshindi saa 3 imekatika na dakika 13. Lakini kabla sijatamatisha vidokezo taarifa nimekupea. Rais William Ruto ahakikishia wakazi wa Mandera kuwa machifu watano waliotekwa nyara na kundi la kigaidi la Al-Shabaab wataachiliwa wakiwa salama. Na serikali ya kaunti ya Machakos yazindua kituo cha matibabu cha ngazi ya watatu. Wakazi wa Gombeni kaunti ya Narok wamelalamikia barabara mbovu wakidai ubaguzi wa kikabila katika maendeleo. Na kimataifa, karibu watu 65 wauawa kwenye mapigano nchini Sudani. Michezoni ni kuwa kiungo wa Arsenali na timu ya taifa ya Italia Jorginho 33 ametia saini makubaliano ya awali ya mkataba wa kujiunga na Flamengo ya Brazil msimu ujao wakati mkataba wake wa The Gunners utakapokamilika. Mwisho wa Kurunzi la Radio Mshindi saa 3 dakika 14, na kutakia usiku mwema, usiku wa baraka na ndoto ambazo ni za amani. Kenya ni nyumbani. Tuwaunge viongozi ambao Mwenyezi Mungu ametupatia mkono na kisha tuwaombee tukikosoa. Naitwa The Captain Kimetah. Tukutane kesho mpango mzima wa Mshindi Drive kuanzia mwendo wa saa 10 jioni hadi saa 1 usiku kamili. Usiku wa baraka, zidi kusikiza Radio Mshindi. Hapa ni nyumbani kwa washindi.
Tamko la siku.
2024 wakarudi watoto wakasema, nyinyi kina Kalonzo na Raila, ngoja mumetufunza maandamano, ngoja tupituka tuseme #FinanceBillOut. Vijana wakatoka kila mahali wakaandamana, wakauawa zaidi ya 70. Na sasa badala ya hata kuridhika na hayo mauaji ya watoto 70, wanawafuata kwa simu zenu za mtandao. Wakiona unatuma simu yako unafuatiliwa, unanyang'anywa, unashikwa usiku, unawekwa ndani ya buti ya Subaru mpaka ujulikane unapelekwa wapi. Kwa hivyo hii ni serikali ambayo imechanganyikiwa. Badala ya kuhakikisha usalama ya wananchi, wao wenyewe ndio wanaharibu usalama wa nchi.
Tamko la siku.